Ufalme. Alipofika mbele ya mfalme Daudi akaongea naye vizuri, wakajadiliana vizuri, na maandiko katika Samueli wa pili sura ile ya pili wanaongelea vizuri jinsi Daudi alivyomkirimu Abneri, akampa vyakula vizuri, akamlisha Abneri, Abneri akala vizuri, akasema nikusikilize. Daudi ambaye alimpendeza Mungu anamsikiliza Abneri. Abneri akampa taarifa njema. Daudi akazichukua zile taarifa njema kutoka kwa Abneri, ambaye Abneri ndiyo aliyemtambulisha kwa Sauli, ndiye Abneri mara hii anamtambulisha Daudi awe mfalme wa Israeli yote. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, ukimsoma tu Abneri haraka haraka anavyokufa, unaweza kufikiri labda Abneri ni mtu mwepesi. Abneri ni mtu mzito ambaye kifo chake kinamliza mfalme Daudi. Na ukisoma mstari wa 35, na Israeli wote walilia pia, sio tu Daudi alilia, lakini na watu wote walilia. Abneri amekwisha leta ujumbe, wameongea mazungumzo ya faragha na Daudi na wamekubaliana kama nchi ataichukua Daudi. Akiwa anaondoka njiani Abneri, Yoabu aliyekuwa kamanda wakati huu upande wa Daudi akamvizia njiani na akamuua. Sasa alipomuua hakutumwa, ndio maana nimetumia neno akamvizia. Hakutumwa na mfalme akamuue, na siko huko siku ya leo, akamuua kwa siri siri. Angali amekufa, Daudi akapata habari ya kwamba yule Abneri aliyekutambulisha mbele ya Sauli, yule Abneri aliyekukabidhi ufalme, yule Abneri aliyetiwa mafuta na Mungu, akavipiga vita kwa miaka 80, 40 ya kwanza Sauli akiwa na upako, 40 mingine hata kati Sauli hana upako, Abneri bado alikuwa anapigana vita. Kuna watu wanapambana, kuna watu sio wazembe, kuna watu ni makomando wa vita. Abneri akawa ameenda mbele ya Daudi, ametoka mbele ya Daudi akauawa wakati anarudi. Sema akauawa wakati anarudi.
Akauawa wakati anarudi.
Alienda salama, lakini akauawa wakati anarudi. Tena sio nyumbani kwake, akauawa akiwa njiani. Kuna mambo huwa yanatokea njiani ambayo hatuyategemei. Wakati ameuawa, sasa mstari wa 33 unasema hivi, baada ya taarifa kumpelekea Daudi na kumweleza mambo ambayo yamempata Abneri. Mstari wa 33 maandiko yanasema ndipo, neno ndipo, maana baada ya mambo mengine, ndipo mfalme akamwombolezea Abneri. Abneri amekufa. Ningekiangalia kifo uombolezaji wa Daudi kwamba angesema Mungu uko wapi? Ulikuwa wapi mpaka Abneri amekufa? Ningetegemea aseme hivyo kwa sifa za Abneri na ambavyo hakuwa na hila ndani yake na vile alikuwa amepeleka ujumbe mzuri. Daudi angeenda mbele za Mungu angemwambia Mungu, ulikuwa wapi mpaka Abneri amekufa? Ulikuwa wapi wewe? Mbona Abneri amenisaidia? Mbona Abneri amekuwa mtu mwema? Mbona Abneri amenitetea? Mbona Abneri ameniletea ujumbe? Hata hii mara ya mwisho alikuwa ameleta ujumbe mwema, kamanda wa vita. Angeenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ulikuwa wapi mpaka mtumishi wako amekufa? Au angesema hivyo, nyinyi makamanda mliokuwa mmezunguka mlikuwa wapi mpaka Abneri anakufa? Lakini Daudi anaomboleza. Daudi aupendezaye moyo wa Mungu, anaomboleza mbele za Mungu, anasema Abneri, ulikufeje kizembe Abneri? Abneri, kuna kitu ulitakiwa kufanya. Abneri, kuna jambo ulitakiwa kufanya. Haleluya, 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 haleluya. Abneri, kuna kitu ulitakiwa kufanya. Umekufeje kama mpumbavu? Umekufeje kizembe namna hii? Nilikuwa natafakari sana, najiuliza Daudi aliona nini kwa Abneri? Haleluya, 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 haleluya. Unajua Abneri kama komando wa vita, mtu alienda muda mrefu, ndani yake kuna vitu viwili ambavyo vilikuwepo. Ndani yake kulikuwa kuna vitu viwili. Kama utasahau kilio cha Daudi anapolia, usisahau hivi vitu viwili anapomlilia Abneri. Na anasema vizuri Katika mstari wa 34 anasema, mstari wa 34 anasema mikono yako haikufungwa. Haleluya! Bwana atabariki kazi za mikono yako. Mikono yako Abneri haikufungwa. Haleluya! Nataka niongee na watu ambao ndani yao wana kusudi la Mungu, wamebeba kitu cha Mungu, ni mashujaa, wanampenda Mungu. Unajua kuna watu wanakuja kanisani wana mambo yao, lakini kuna watu wanakuja kanisani wanampenda Mungu. Na huu ndio ujumbe wenu nyie ambao mnampenda Mungu, ambao moyo wenu unampenda Mungu kweli kweli, unampenda Mungu sana kama Abneri, lakini Bwana anakukataza kufa kizembe. Maana Bwana amesema na mimi ya kwamba leo nitainua roho moja ambayo imekuwa inasumbuliwa katika mji mmoja, inasumbuliwa na Ahabu.
Yes.
Ahabu amesimama mbele yake, kifo kimesimama mbele yake, lakini ninataka ukainua ile roho moja ambayo inaipenda isiende ikafe kizembe, ikasimame tena.
Yes.
Yes,
Yes.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikupe mazingira Abneri alipokufa. Abneri alipokutana na Ahabu, Ahabu alimvuta pembeni. Ahabu alikuwa na hila ndani yake, akiwa na mpango wa kumuua. Abneri alikuwa na utulivu ndani yake, alikuwa na amani, alifikiri ni amani tu wakati huo. Abneri akaenda kama alivyo. Abneri alisahau kitu kimoja, ya kwamba wakati kuna amani ndipo uovu unakuwa umepangwa, lakini angekuwa macho wakati wote, angeiandaa mikono yake wakati wote. Wakati mnaona kuna harusi, kuna sherehe, kuna furaha, lakini Bwana amenituma wale wanaompenda wakumbuke kwamba yuaja na mawingu, wakumbuke ya kwamba yuaja na mawingu, wakumbuke ya kwamba saa ziko mwisho sana. Abneri, mikono yako haikufungwa. Wakati unaona sherehe kama hivi, wakati unaona tunafanya ibada kama hivi, kumbuka, kumbuka, kumbuka ya kwamba yuaja na mawingu. Unapofanya kazi, Abneri ilitakiwa ndani yako, ilitakiwa ndani yako ujue wakati wote ni wakati wa vita. Usije ukakaa ukafikiri mambo yanaenda tu, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna wakati ambao ametulia. Kuna wakati ambao umetulia na kuna wakati wa vita, lakini katika ulimwengu wa roho wakati wote Abneri ilikupaswa mikono yako iwe na maandalizi.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Yes.
Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Sio kama nitakufanyia kazi ya mikono yako, sio kama nitakufanyia. Mungu anapobariki kazi ya mikono yako, maana unayefanya ni wewe. Haleluya. Abneri alipokuwa anakutana na Yoabu, Ahabu hakuwa na tahadhari, mikono yake haikuwa imejiandaa, mikono yake ilikuwa legelege, mikono yake haikuwa kama Nehemia. Mikono yake kushoto na kulia yote ilikuwa imeelekeza sehemu moja. Lakini mnamkumbuka Nehemia ambaye mikono yake mmoja ulikuwa unajenga na mwingine ulikuwa unapigana. Haleluya, haleluya. Anasema mikono yako haikufungwa Abneri, mikono yako haikuwa imefungwa. Wewe ni jemedari wa vita wa muda mrefu, wewe umeokoka kwa muda mrefu. Mfalme Daudi hayupo mara hiyo, watu wako hawapo mara hiyo. Mungu anakutazama, anakutegemea kama Abneri, uitumie mikono yako. Anakutegemea kama Abneri, utumie moyo wako, uwe na moyo wa ushujaa, moyo wa ushindi, moyo wa kusimama. Maana vita unavyoviona mbele yako ni vita nyepesi mbele za Bwana. Mbele zako ni ngumu, lakini mbele za Bwana ni nyepesi. Wewe Abneri, haleluya, uko mbele ya Yoabu, uko mbele ya Ahabu ambaye anakusudia kukuua, anakusudia kuiangamiza roho yako, anakusudia kukutoa kwenye njia, anakusudia kukutoa kwenye kusudi. Nilipokuwa ninaomba nikakumbuka habari ya Daudi. Nakumbuka Daudi alipokuwa anaenda kumpiga Goliath, aliwaambia ndugu zake, mimi ninaweza nikampiga yule Mfilisti. Wakasimama wakamwambia, wakumpiga uwe wewe. Kama Daudi angewageukia wale ndugu zake na angeanza kupigana na ndugu zake, angekuwa na fight the wrong battle, angekuwa anapigana vita ambavyo sio sahihi. Vita vilivyokuwa mbele yake ilikuwa ni Goliath, sio ndugu zake. Kuna wakati unapigana vita kama Abneri, ndugu zako wanakaa pembeni na wakati mwingine wanakupinga, lakini Goliath Yako. Mara hii Abneri, Ahabu alikuwa amesimama mbele yake, alikuwa anapaswa kutumia mikono yake. Ni wakati ambapo Bwana anakutaka utumie akili zako, utumie moyo wako, utumie mikono yako, maana Ahabu aliye mbele yako ni shughuli yako. Ndipo Bwana anasema shughuli iliyo mbele yako inakuhusu katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna maombi unaweza ukawaita watu wa kuombea, lakini kuna maombi unayaomba mwenyewe. Hey, Isaya yuko mbele ya Ezekiel, lakini akaona haya maombi, ninamkubali Isaya, ninamwamini Isaya na ninajua anachokisema ni cha Bwana, lakini haya maombi mimi Ezekiel likarabosa lipokasakaba dandarabosa likarabosaka rokodabasa likodabosiki. Mikono tuliyopewa sisi katika ulimwengu wa mwili ni midomo yetu, ni mioyo yetu, ambayo tukisimama mbele za Bwana na tukasema mbele za Bwana na tukamwambia Bwana, funga kuta za Yeriko, anasema kwa neno lako linajenga, na kwa neno lako linapanda, na kwa neno lako linang'oa, kwa neno lako watu wanaishi. Hata mifupa unaikabilia inaishi, hata magonjwa unakabilia yanatoka kwa neno tu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Natamani kuongea na akina Abneri ambao hawaogopi kushoto wala kulia, ambao hawamwangalii mfalme Daudi, ambao hawamlalamikii Mungu, ambao wanasema Bwana, ninakushukuru, kinywa changu kimewekwa kaa la moto, ili ninachokipanda kipandwe, ili ninachoking'oa king'oe. Yawezekana kikachelewa kuonekana kama mtini, lakini Bwana Yesu akasema, wewe mtini ninakulani, na alichokilani kimelaniwa, alichokibariki kimebarikiwa. Haleluya! Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni kweli.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya! Kataa kufa kizembe, kataa kufa kama mpumbavu, kataa kufa kama mwoga, kataa kufa. Maandiko yanasema katika Ufunuo, waoga na wazinzi wote katika shimo la moto. Wakati huo watu wengi wanaogopa, wanaogopa maskini ya Mungu, wanaogopa kuolewa. Saizi ni tabu, nikimwacha huyu nifanyeje? Nifanyeje? Ahabu huyo, ukimwacha Ahabu atakuwa mwanangu, mwanangu, nikimwacha huyu, nikiacha kazi itakuweje? Nikiacha hili itakuweje? Wana hofu sana. Bora wale wenye hofu tu. Wako wengine wana amani imepitiliza, wana amani na kila kitu. Unamwona Ahabu mbele yako, unajua kuna kitu kinaitwa taa. Dhamiri yako ni taa, moyoni mwako inawaka hivi, inawaka hivi, inawaka hivi. Watu wote wanaweza kawa wanacheka, lakini taa yako inawaka hivi. Kila mtu ana upendo wake, usitumie upande wa mwenzio. Ukiwa unatoka upande wa Kigamboni haufanani na anayetoka upande wa Kibada. Usitumie taa ya mwenzio, ndugu yangu. Taa ya mtu inawaka hivi, inawaka hivi. Daktari anasema ni kansa, lakini taa yako inawaka hivi, inawaka hivi. Daktari anasema hiyo ni kansa, ni kisukari. Daktari amesema, lakini taa yako inawaka hivi, inawaka hivi, taa yako inawaka hivi. Daktari ana maneno yake Ahabu huyo. Daktari ana maneno yake Ahabu huyo. Lakini Daudi anaongea na Abneri, anasema mikono yako haikufungwa. Ungesema kitu mara ile, ungefanya jambo mara ile, ungefanya kitu Abneri, ungefanya kitu kwa Abneri, maana Bwana alikuwa yupo pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Abneri, mikono yako haikufungwa. Alikuwa yuko vitani, akamjia kwa namna ya kumpenda, lakini hakutumia mikono yake, hakumpiga kwa kutumia majeshi. Huyu ni komando wa vita na huyu ni komando wa vita. Ndio maana akasema, ulikuwa wapi ukafa kama mpumbavu? Kuna vizambi vikija mbele yako, unatakiwa ukumbuke ya kwamba mimi niko charged. Hivi vitu sio level yangu, hivi vitu sio vya kwangu. Taa ikiwaka ndani yako, unatumia kinywa chako. Haleluya! Mkono wa kwanza akamwambia mikono yako haikufungwa. Akamwambia kitu cha pili, usisahau Akamwambia miguu yako haikutiwa pingu. Miguu yako haikutiwa pingu. Mimi najua vita vya rohoni. Sio kila vita unapigana. Kuna vita unakimbia. Kuna vita unakata mwendo. Potelea mbali wakuite mjinga. Potelea mbali wakuite mshamba. Kuna vitu unakimbia. Biblia inasema hivi, kimbieni uzinzi. Inasema hivi, kimbieni ibada za sanamu. Miguu yako Abneri, kama uliona Yoabu umwezi, Ahabu umwezi, basi ungetia mbio. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita tunavishinda kwa kukimbia. Unakimbia literally, unatia mbio. Hey! Unakimbia shamba huyo, sawa, unaondoka. Maandiko yanasema unajitenga na sifa ya mtu ambaye ni Abneri, sio aliyekufa kizembe. Abneri wa sasa ambaye anaweza kasimama na akashinda, lazima ajue kukimbia. Kuna mazingira unakimbia mbio. Uko wapi? Niko bize. Sifa ya mtu aliyeokoka ya kwanza huwa anajitenga. Sifa ya kujitenga ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akasema miguu yako haikufungwa. Mnakumbuka Mungu alivyosema na Yoshua, akasema mahali popote utakapopakanyaga patakuwa pa kwako. Kuna sehemu za kuzikanyaga kupitia miguu, lakini kuna sehemu unakimbia kwa miguu yako, unasema no, ba no, vijiwe visivyokuwa na maana no, mizaa no, makwazo no. Kuna story watu wakishaanza kunipa, unajua mchungaji Kaiza, unajua kuna hili hili, wala hata simkatalie. Aha, no, haleluya, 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 haleluya. Saa ya kwanza iko mdomoni, saa ya pili iko moyoni mwako. Ndio maana hata kuokoka tunaamini moyoni na tunakiri kwa kinywa. Abneri alikuwa atumie miguu miwili kwa agano la kale, kwa agano jipya tunaamini moyoni alafu tunakiri kwa kinywa. Moyo wako ukikwambia ondoka, ondoka. Moyo wako ukikwambia hapa pafai, ondoka. Moyo wako ukikwambia omba, omba. Moyo wako ukikwambia pambana, pambana. Haleluya, haleluya. Kuna jinsi Mungu anaongea na watu moyoni. Akamwambia Sauli, akamwambia Daudi, akamwambia Samueli, wote hao waliwaambia ya kwamba Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo. Wakati hivi ninavyoongea, kuna wengine hapa wako vitani. Inawezekana tu ni mtu mmoja, wengine mmekuja kwa ajili ya harusi, wengine mmekuja kusherehekea, lakini Bwana amenituma kuja kumwambia mtu huyu mmoja ambaye jicho lake limekuwa linamwangalia wiki nzima kwamba usife kizembe mwanangu, kwamba usife kizembe mwanangu. Hao wengine hawajakusaidia. Oh, usife kizembe, simama katika zamu yako, usife kizembe, usikilize moyo wako, maana ninaongea na wewe moyoni ya kwamba baada ya hilo nalo hilo litapita. Yalikuwepo mengi yakapita, hata hilo litapita. Usiogope giza, usiogope giza. You just shine, come on. You just shine, come on. Shine, don't fight. Ndugu wanamwambia Daudi utamuweza Goliati, lakini yeye anaendelea mbele, anaendelea mbele. Akaenda kwa Sauli mfalme, mfalme akampa na mavazi na yenyewe akamkataa, akasema sitakufa kama Abneri. Shujaa anaangalia vita, hapambani na kila mtu njiani. Wako wengi watakao kupinga, lakini kama hili ni neno lako alilonituma Bwana kwa Jumapili hii, simama, ninakwambia utauona wokovu wa Bwana. Hakuna dalili yoyote, kwa sababu Bwana hapigiwi kura. Bwana hahitaji wingi wa watu, Bwana hahitaji kelele za watu, lakini Bwana anaongea na wewe moyoni ya kwamba hata katika hilo simama, hata katika hilo simama, hata katika hilo simama, hata katika hilo simama, hata katika hilo simama. Ni giza ndio, lakini Bwana ameona. Ndio maana amekuita wewe ni nuru, hajakuita wewe giza, amekuita wewe ni nuru. Alijua giza lipo, wala sio jipya. Ndio maana akatuambia 2025 is over. It's over. Bwana aliwaambia mtaenda kuingia Kanaani, hakuambia kuna bahari ya Shamu, hakuambia kuna Wahiti, hakuambia kuna Wanefili, hakuambia kuna Wasuriao, hakuambia kuna Kwale, hakuambia kama kuna jangwa, hakuambia kama kuna Wafilisti, hakuambia kama kuna Wayebusi. Akawaambia ninawatoa Misri, ninawapeleka nchi. Abneri, Abneri, umekufeje kijinga?
Kuna watu oh, sio. Kuna watu hata ukimwacha Mungu hakuna anayeshtuka. Kuna watu ambao ukiona moto lao inasimama, tunasimama kwa ajili yako, kwa sababu hawaombi kama kuomba tu kuombea mambo yao binafsi, lakini wanaomba kwa ajili ya kusudi la Bwana kusimama. Hawaombi kushindana na mtu, hawaombi kushindana na mtu, wanaambia Bwana usehemu yangu, wanamwita Mungu kama Mungu, ya kwamba kanisa litasimama, moto lao litasimama, kanisa la Tanzania litasimama, watu wataokolewa. Anasimama kama komando wa Bwana, kama balozi ya Bwana, wakili wa Mungu, wakili wa Mungu ambaye anamhitaji Mungu katika maingilio ya kanisa lake. Watu ambao mioyo yao inatamani Mungu adhiriki mioyoni mwa watu. Haya mafanikio na mambo madogo madogo haya tunayoyapata ni mara mia tu duniani, lakini huko uzima wa milele, uzima wa milele unapigwa, unapigwa, unapigwa. Siku moja Mungu alinisemesha kitu hiki. Nilikuwa nataka niongee na mtu nimuonye, lakini Bwana akasema kuonya hakutoshi. Kama kuonya kungetosha, basi alipoonya wanafunzi wake akawaambia hivi, nitakayeponya tonge humu, nitakayempa akalila, akalila ndiye atakayenisaliti. Basi Yuda alipolichukua lile tonge angesingelila, kwa sababu maneno hayatoshi, lakini liko neno linatosha. Come on. Liko neno linatosha, come on. Liko neno linatosha, come on. Ninakwambia iko jinsi katika ulimwengu wa roho. Bwana anapigana vita vyako, Bwana anakuandaa, Bwana anakupigania. Saa hiyo unaona umechoka, huoni mbele, lakini Bwana anaona, come on. Bwana anaona, Mungu anaona ndani ya moyo wako, anajua uthamani wako. Alikufia msalabani. Hakuna mtu anapoteza kitu cha thamani ili kwamba achukue kitu cha ovyo. Hii ilikuwa ni damu amejua maumivu ya msumari. Mungu alikufa, usimwache kizembe. Usimwache kizembe kwa sababu ya kimeseji kimoja kama nimekuacha. Usimwache kizembe kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu. Usimwache kizembe kwa sababu ya hayo magumu. Usimwache kizembe kwa sababu ya magumu. Nakumbuka nilimwambia Osha, nilimwambia mimi ninauma macho wakati niko biawani. Just I was going 20, 22, 20. No. Nilikuwa kama 18. Kama 18. Nauma macho, naona haya yanaelekea kuacha kabisa. Sasa no. Hata kama nikawa kipofu, nimeshaona miaka ya kutosha. Hata kama no discussion. Hata kama nikawa kipofu, siwezi kufa kizembe. Tunaondoka, tunawafuata mabinti huko Msalaba. Nini inaitwa shule? Babara. Nenda Babara, toa mapepo, nenda fellowship, fungua watu, watu wanapona. Sijawahi muuliza Mungu kwa nini mimi siponi. Siwezi nikamuuliza Mungu maswali ya kipumbavu. Siwezi kumuuliza Mungu maswali ya kipumbavu. Najua mtetezi wangu yu hai.
Ha.
Najua mtetezi wangu yu hai.
Hey!
Najua mpiganaji wangu yu hai. Najua yeye ananijali kuliko baba yake.
Hey!
Najua kuna kikomo cha ndugu zangu.
Amen. Yes.
Najua kuna kikomo cha kujijali. Ndio maana alinifia, sikujifia.
Yes.
Ndio maana yeye ni mwenye kazi, sio mwenye kazi.
Yes. Hallelujah.
Anajali ninakokwenda kuliko ninavyojali.
Baraka.
Ile kazi namtukuza yeye, hainitukuzi mimi. Yeye ni Bwana juu ya yote. Katika kufa tunashinda, katika kuishi tunashinda, katika majaribu tunashinda, tunaimarika katika mambo yote.
Hey! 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 Hey!
Come on.
Borakaya bosa.
Katika mambo yote, come on.
Hey, boko seba boshikera masa.
Katika mambo yote, come on. Tunashinda zaidi ya kushinda.
Yeah.
Abneri, unafeje kizembe hivyo?
Sifi kizembe.
Wengine makwazo tu kanisani hawanisalimii, anaacha.
Yeah.
Wewe ni Abneri, unakufa kizembe, kizembe tu, kizembe.
Mm. Mm.
Naona siku hizi utafikiri wajane wa Matendo ya Mitume. Hivi unajua mjane ametoka kufiwa, wanalilia nyama, wanalilia nyama mle kanisani. Unajua wana upendeleo, wana fulani yani na fulani na fulani. Wakainuka mitume, maskini ya Mungu, mitume wale, Mungu awabariki. Hiyo kazi mimi nisingefanya. Couldn't do that work. Wanalilia nyama, watu wanakufa na dhambi, wenyewe wanalilia nyama. Wakainuka wale mitume kwa hekima ambazo Mungu aliwaongoza, wakakaa wakamchagua Stefano. Basi walichochanganyikiwa mitume ambazo hawakijua, hawakukijua mitume kama wakamwita Stefano, hawakujua. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakamchukua Stefano mwana wa faraja, wakamweka hapo, wakampigisha magoti.
Uh-huh.
Kama unajua historia ya Stefano, Stefano si kama lilikuwa ndio jina lake halisia, lile mwana wa faraja, walimpa kutokana na matendo yake.
Jinsi alivyokuwa analisaidia kanisa, wakampa jina la Barnaba. Barnaba Kiyahudi maana yake mtu anayesaidia, jinsi alivyokuwa anajitoa. Haleluya. Na Wayahudi wana tabia hiyo, kama vile unasikia Yesu mwana wa seremala, yaani wanahusisha kazi yako na unachokifanya. Sasa wakamchukua Barnaba wakamweka pale. Unajua maombi yao wakawa naombeje mitume hawa? Wakaomba maombi. Ndio maana sio wakati wote utategemea maombi ya watu. Wakaomba hawa mitume, wanaomba Bwana msaidie Barnaba, kwa sababu alikuwa na migao, mpe hekima jinsi ya kugawa nyama, agawe sawa zinazoenda dege na zinazoenda mbutu, zinazoenda wapi, zinazoenda Kigamboni. Unajua sisi ni wa kimataifa, tukiwa tunakosea kugawa nyama hapa, basi tunapotea mapema. Wanakufa kizembe hawa, wanakufa kizembe. Roho Mtakatifu akashuka juu ya Stefano. Alichokifanya Stefano wa kuanza kugawa nyama sasa, ili kwamba ujue Mungu ni nani. Aliposhuka Stefano, Roho Mtakatifu juu yake, maandiko yanasema akalihubiri neno, watu wakaokolewa. Akaondoka akaacha kugawa nyama. Come on. Hey, Abneri, unakufeje kizembe? Unakufeje kizembe? Wawili watatu wameniambia, mimi sizuiliwi na unabii, sizuiliwi na unabii. Hata Bwana angeniambia ninakufa nageuka, namwambia Bwana, kumbuka nilivyoenda mbele zako.
Hallelujah.
Unabii hautanizuia. By the way, unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba Mungu anakupenda na anakuambia. Ukiona unazini Mungu akwambii acha uzinzi, ujue wewe na Mungu ndo basi. Ukiona Mungu anakuambia, ina maana ana nafasi ya toba kwako. Kuna nafasi. Ukiona Mungu anakusemesha, mwanangu, hapo umekosea, ujue kuna jinsi bado anakupenda na mna mawasiliano. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Akamwambia Abneri, usife kizembe. Hey, watu wanaacha neno kizembe, watu wanaacha huduma kizembe, watu wanaacha wito kizembe, wanaacha tu kizembe. Wengine ni kazi tu, wanaacha kizembe, wanazila. Nimekusubiri dakika 5, kwa hiyo nimeamua niache. Acha, unamzilia bosi, atampa mwingine, atampa mwingine. Nakumbuka kuna fundi bomba mmoja alisema hivi, wakati mafundi bomba wengine wamekataa, akasema mimi nikajiuliza, sisi ni mafundi bomba wazuri, tunatengeneza katika hii nyumba, lakini wenzangu walivyozila na mimi nataka niondoke. Nikawaza, hivi nyumba zote hizi mafundi bomba ni sisi? Naweza nikaacha hapa wakaitwa mafundi bomba wengine. Haleluya! Hekima yako itakuwa zaidi ya hekima ya ulimwengu. Kama huyu fundi anaweza kaelewa, ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, anaweza na kuacha wewe akamtumia mwingine. Akajiuliza kama I'm not only, mimi sio special sana kwa Mungu, amenipendelea, lazima niuheshimu upendeleo. Abneri, Abneri, umekufeje kizembe? Umekufeje kizembe? Ninapoongea hivi kuna watu huduma zao waliziacha, na ishara ya kwamba huduma uliacha, ngoja nikwambie, hii ndio ishara kuu kuliko zote. Hii ndio ishara kuu. Ukikaa hapa watu wakishaanza kuimba, mnaimbeje ule wimbo ule mnaoimba kila siku kwenye kwaya? Ndio huo huo mnao mnaufanyia mazoezi, maskini ya Mungu, huo huo tu, huo mmoja tu. Hey, mna moyo na nyie, yaani kama tenzi ya rohoni, huo huo tu ni nyie wababe. Ule wa upendo, wanasema ile ule wa upendo, ule wimbo wa upendo ule unaombeje ule?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kwa watu wote, akamtoa mwana wake wa pekee aje auokoe ulimwengu.
Kwa sababu utamuona Femo. Amekauka tu kama anataka kukimbia. Haleluya! Hapo hapo kuna 10,000 leo.
Upendo.
Haleluya! Yaani wanakuwa wanafanya kama haufahamu wimbo wao. Huo huo wanaimba na moyo wanakuwa yaani kawimbo wako. Yaani ukienda mbele za Mungu si yeye kwa anawakilisha. Si anakuwa anakimbia nao huyu, si anakuwa anakimbia nao huyu, alikuwa anawaonea huruma anamshikaga adia. Ina maana mimi nahubiri jumbe zote hizi, nyinyi mnakaa kamoja. Maombi yale mnakaa wimbo kamoja. Unajua kuna watu ni wakina Abneri. Yaani wako very lazy, very cheap, very weak. Yaani unajua kamoja tu. Hata wasanii wa nyimbo za dunia wanawashinda. Anatoa nyimbo 200, unatoka mmoja unamtoa kimaisha. Wewe kawimbo wako. Yaani ukisimama napo hata yaani hata shetani anajua pa kuanzia na kumaliza. Hey. Haya, kale kawimbo kenu. Ndio nikatolee mfano, si ndio tunako wako wako. Sasa tufanye ungekuwepo mwingine ningeutolea mfano mwingine. Wanakwaya, Mungu awabariki na sale mnazo. Sasa twende kwenye wito. Kama Mungu alikuita, wakishaanza kuimba hivi vile alivyoimba mchungaji, maana mimi sasa ndo kipaji hamna kabisa, nisije nikawapoteza.
Yaani hamna kabisa. Wewe wakishaanza kuimba kama vile alivyoimba mchungaji, wewe cha kwanza moyoni mwako, mbona wanaimba vibaya? Unaelewa? Yaani kuna jinsi unasikia vibaya. Unasikia vibaya sio kwa sababu yule anaimba vibaya. Unasikia vibaya kwa sababu ndio wito wako, ila wewe haufanyi. Unaujua jinsi unavyotakiwa kuimbwa. Yaani kuna jinsi ile ni sehemu yako, umepakwa mafuta kwa ajili ile. Abneri mtu aliyepigana vita siku zote na anajua kabisa alishakumkuta ndugu zake Ahabu, angekataa kukutana kwa amani. Wala kukutana na mtu faragha, mtu ambaye kabisa unajua ushamkumuta. Shetani anakuambia njoo tukutane faragha. Kama shetani na shetani faragha, anakuchoma kisu cha utumbo, tumbo. Na maandiko yanasema mpaka matumbo yakamwagika. Sijui Kiswahili wanachotumia. Sio mpaka utumbo ukatoka, lakini akamchoma kisu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu moyoni mwako akiwa anakifanya mwingine, Bwana mimi nishawaambia nyumbani nafanya kazi zote. Yaani hapa hamna kufa kizembe. Lakini akija kale kabinti kale ambako akapo hapo, kale kanakuwa kwenye wimbo ule mmoja, saizi kametoka. Mbona hata kama ametoka wimbo wenyewe mngeimba huo, angekuja angeimba huo hata bila mazoezi. Sasa akija nikishaosha vyombo vyangu nikavipanga pale, vinatosha kuliwa na kina Elia na mimi. Lakini akija yeye anaosha tena. Sasa kama nimeosha vibaya, Mungu anajua. Alipoosha yeye, Mungu anajua. Humu ndani mlipopiga deki hapa, angekuwepo mama mchungaji alisema kabisa, angekuwepo hapa Abia, angelianzisha upya. Lakini ameanza kufanya kazi hiyo kabla hajawa mchumba wangu.
Yes.
15 plus, miaka 15 kufanya kazi ndani hizi za usafi.
Yes.
Anapata kazi nzuri, anaacha, anakuja kusafisha. No wonder upako uko juu yake. Lakini wewe Abneri, wewe unakufa kizembe. Anakuja kufanya usafi hapa, mabinti wote wanaondoka, hawafanyi usafi, anafanya na halalamiki. Kwa nini? Mikono yake haijafungwa.
Yes.
Lisi, mama mchungaji, chooni kule, mabinti wote swi wameondoka, yeye anadeki na halalamiki, mikono yake haijafungwa. Mabinti wanaangalia, wanaona huu ujinga, wanaliunga. Wewe ambaye haujajua jinsi walivyoanza, umekuja siku ya kwanza unasema wako wapi? Wako wapi wafanya usafi? No, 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 no. Mikono yako haijafungwa. Ule muda ambao ulikuwa unasubiri ungekuwa umeshadeka kipande kimoja. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wana maombi wako wapi? Wasoma neno wako wapi? Ibada za Jumatano wako wapi? Kwenye mkesha wako wapi? Lakini maandiko yanasema Daudi akamwambia hivyo ndivyo wanavyokufa wazembe.
Yeah.
Wanakufa kizembe kwa ajili ya kuwalaumu ambao hawajafika.
Yes.
Asiyekuwepo na lake alipo. Unafika unakuta watu hawapo, unasema ndio maana Bwana alinifikisha mimi. Ndio maana Bwana alinikusudia mimi. Ndio maana Bwana aliniweka mimi. Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Watu wote siku hizi wanazidi tu. Watu wote siku hizi ni wezi tu. Watu wote siku hizi wanaiba sadaka. Mtu mmoja aliniambia wachungaji mnapiga sadaka, nikamwambia karibu kuja ulimwengu wa kupiga. Njoo tupige sadaka mpaka basi. Haleluya. Nilikuja naye mpaka hapo. Nikamuongoza na sala ya toba hapo. Tulikuja kupiga sadaka. Wewe unaogopa nini? Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Kupiga sadaka akiangalia mambo yangu yanayofanyika. Maana mnafanya kazi moja. Mipango mnaenda naye kila sehemu, anakuona, hakuoni ukiiba. Wazo jepesi tu ni kusema wewe ni mwana wa Beelzebuli. Si ndivyo? Wewe utakuwa mashetani. Wewe Freemason. Lazima uwepo tofauti. Lazima mikono yako unapoiachia, mikono yako unapoiachia, unajua wewe nikwambie siri, unafanikiwa. Lakini ungeongeza na maombi, ungeshangaa jinsi unavyofanikiwa. Unafanikiwa. Na shetani anajua, akikuzuia moja kwa moja utashtuka, utakuja mchungaji Katana niombee. Anakuacha ufanikiwe kidogo, kikutoshe wewe na mkeo, kikutoshe wewe na wazazi wako. Lakini ungechanganya na maombi, ungeshangaa bahari ya Shamu inavyoachia. Ungeshangaa na ungejua kama ni Bwana akufanikishaye ili uimarishe agano.
Yeah.
Ungeshangaa. Haleluya. Abneri, Abneri, umekufeje kijinga? Namba moja, mikono yako haikufungwa.
Namba mbili, miguu yako haikutiwa pingu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kuna watu wanampenda Mungu Bwana. Oh, watu wanampenda Mungu, watu wanampenda Mungu, watu wanampenda Mungu. Bwana sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana amenituma kwa neno lake, amenituma kuongea na mtu mmoja, mmoja tu, mmoja tu anayempenda,